Have three community groups and we are working on two units. These units are called the 3 by 6 permaculture ecosystem designs, and we use this type of design to extend ecosystems in Kenya and East Africa. And we come from Sustainable Village Resources. We have just partnered with Kenya National Library Services to help these people to make this demonstration site here and also make their systems of their own. So the first step of making this system is the placing, and we have placed it in the road of runoff water, where we have the outlet for running runoff water down there. And this is the path that the runoff water takes. So we are digging these wells, and the ground is so hard today for the first day. And then they are trying to pour some water so that they make the soil softer and plow it well. So for today, we had designed the three soil strata layers of the system, because our system has 7 different stratas of soil levels. So the first one is 4 feet, and that is the upper side where the floods come from. And then the second one is 4 feet. That one is 3 feet. This one is 4 feet. And the other sides, which acts as the feeders, they are 1.5 feet. So we have dug 4 feet this side so that we can bring that soil and make the bed level so that it can capture water and distribute it. So the purpose of these two swells, finally we are going to plant banana vines. I'm also going to put this mulch and leaves and dry matter. So the purpose is to harvest water and conserve, and also prevent latent heat from coming into the bed. And the system is designed in a way that it can harvest its own water, it can conserve its own water, it can slow the runoff, it can reduce erosion, and it can also reduce runoff from going away with the humus that have been harvested on the other side. So all the humus that will be harvested from that side will come and will be conserved here. Yeah, they'll be trapped here, they'll be conserved here, and they'll add towards soil building. So the system is also designed in a way that it can also build its own soil for the purpose of the setting of the system and what has been considered about the runoff, the floods, the water harvesting and conservation, and also preservation of humus and soil building. Once we have finished digging of this system, maybe I'll talk about the functions of the bed and how we are going to make the bed and the components of making the bed. So we expect that all these community members are participating, and they're from 3 groups. So after this, each person will go and make a similar unit in his own household, and that one is going to make them economically secure and also secure in terms of nutrition and food. Yeah. So when they produce more food, the extra they sell and they buy what they don't have. Tengeneza shamba kama vile tunatengeneza nyumba. Kuna wengine walikuwa wanauliza kwani tunataka kuongeza library, tukasema hapana, tunataka kuongeza library ya kusoma. Ni kweli tunaongeza library, lakini ni njia tofauti ya kusoma. Eh? Tunajenga library tofauti ya kusoma. Eh? Sasa ile tulikuwa tunafanya inaitwa artworks. Tunatengeneza ile madesign ile inaweza ikashika maji, ikatengeza kama compost, eh?
Isha space.
Hiyo ndio ilikuwa mnaita zamani nyanya mlikuwa mnaita terrace. Lakini truss, sijui ni truss ama nini? Sasa tunaita swell. Eh? Sasa ile swell inasaidia kushika maji, kutengeza mbolea na kushika humus na kuzuia joto isiingie kule kwenye bed, si ndio? Sasa basi, wakati tulikuwa tumemaliza sasa tukaanza kutengeneza zile bed zetu za kupanda. Sasa pale chini kabisa kulikuwa na hii mchanga ya kawaida, ndio mchanga wa kawaida, hii ndio tunaita layer 1. Mara nyingi tunapanda kwa layer 1 ama sivyo?
Imeisha moto.
Na hiyo layer 1 maji imechukua kila kitu ikaenda nayo, sio? Kila mwaka mvua inachukua kila kitu inaenda nayo. Kisha unachukua mbegu yako, mvua inanyesha. Ndio unaweka hapa. Na hapa imeshaenda na maji, imeenda na maji miaka na miaka na miaka. Haina nguvu yoyote. Na hizi matagaa zinatumika kama nyumba. Ya zile kama ni mende zile zinakaa kwa udongo, kama ni zile earthworms, no nini nini, Zinacheza cheza kule ndani. Zile mchwa, wanyama wote wale wanacheza cheza kule ndani, Si ndio? Alafu tumeweka maji. Sasa hii ni kama nyumba yao tumewatengezea ili waanze kutengezea ile mchanga. Unaona? Hii Kwa nini tunaita biocharcoal?
Biocharcoal.
Biocharcoal ama biochar. Ukichoma makaa, ile mchanga ambayo inatoka pale, ikiwa nyeusi nyeusi, hiyo ndio tunaita biochar. Hiyo sana sana tunatumia biochar. Hivi ndio vile tunaanza kulima sasa. Vile tunaweka hizi layers na tunalima na tuna control back nini? Tuna control nini? Weeds na kila kitu. Unaona hapa unaweza kupata weeds kweli hapa? Huwezi kupata, si ndio? Sasa tumeanza kucontrol weeds. Sasa tumechukua hiyo, tumechukua hii, tumeweka juu ya hii. Alafu sasa tukachukua hii tukaweka juu ya hiyo. Si ndio? Tukishaweka hii juu ya hii, tunachukua maji tunaweka juu yake. Alafu pia inaingia, inasaidia kuingia kule kwa zile matawi, iko soft sana, si ndio? Alafu sasa tunaanza kuweka mbolea. Sasa hii mbolea iko mara nyingi sana. Hii ni ya ng'ombe, hii ni ya geese, hii wale bata wakubwa. Unaona wale bata mzinga? Hii ni ya kuku na hii ni ya bata wa kawaida. Unaelewana? Hata kama ni ya mbuzi, ya kondoo, ya nguruwe, unaweza kutumia. Haya. Ile kitu mzuri sana kufanya ni ile inaitwa kutengeneza compost. Ile ya kuweka layer na layer, hizi layer zote za kuweka zikatengeneza compost. Unaelewana? Lakini huwa inachukua muda mrefu. Kama sasa sisi tukikuja tunasema tunataka kuanza kitu ambayo inaonekana. Sasa tunaweka hizi layer in a way that hata hiyo system yetu yote pia ni kama inatengeza compost, lakini bado hizi vitu zinakuwa. Sasa hizi ardhi zitakuwa, hawa wadudu watakuwa wanazunguka huku wakikoroga hizi vitu, wanazikoroga na maji pia inaenda ikizishikanisha, Mpaka sasa ile mchanga inakuwa na nguvu zaidi, kwa sababu tumetengeza mchanga yetu. Tunatengeza, tumeweka hizo malayers, Tumeweka hizo malayers. Sasa zingine acha niziweke hapa ndio zionekana vizuri, tutasahau zingine. Si ndio? Sasa hii ni biochar. Kuna kitu ambaye inapatikana hapa. Kuna mtu ambaye anaishi kwa mchanga ya kawaida? Iko, anaishi kwa hewa. Haya. Kwa hivyo najua zinapatikana bila shaka. Alafu hii vumbi ya makaa tulisema kazi yake ni nini? Hiyo ni layer namba 5.
Kuzuia jua.
Kuzuia jua isigonge mchanga na maji isifanye nini? Sio inapatikana kila siku, tunatumia makaa, mahali tumechoma makaa.
Tunapikia sana.
Inapatikana. Na watu wengine tunamwaga tu.
Wamwaga tu.
Tunamwaga tu. Weka chini ya miti yako mzuri, kwa unamwagilia maji na retain maji. Unaelewa? Alafu sasa hizi ndio tukasema zinaitwa nini? Mulch, ndio layers. Sasa mulch kuna aina nyingi sana. Nataka kueleza sasa juu ya mulch. Ukiweka mulch na matawi makubwa, alafu ukipanda mbegu ile ndogo ndogo iko wiki wiki itakufa, maana itajaribu kutoka itazuiliwa, si ndio? Haya. Ukiweka nyasi, ukimwagilia maji, baada kama miezi 3 itakuwa imeoza, tena inataka nyasi nyingine. Unaelewana? Mchwa pia inapenda sana hiyo. Itakuwa imekula imeshageuka mchanga. Sasa ile mchanga sasa itakuwa bei, inataka mulch nyingine. Lakini ile mulch ambayo ni mzuri sana inaweza hata miaka 3 ni hii. Hii ya Casuarina. Lakini watu wanaidharau tu. Ukienda kule hata kwa mali pengi sana utakuta tu imekaa tu hivi hivi. Lakini shamba iko wazi na hiyo pia hiyo resource pia iko hapo tu, lakini hakuna mtu anatumia.
Usimuvunje.
Mvunje. Matawi yake hiyo. Hii inaweza kata miaka 3 ukiweka kwa shamba. Hakuna mdudu anakula na haiozi. Hizi mawe tulikuwa tunaweka kule pale pale round pale hivi. Tunataka pale kuwe na amani. Shamba inataka amani. Kama kitu inapanda ikienda ikifika pale inaona hapa kuna mpaka. Tuna fence, pesa ya kuweka fence. Lakini mtu akikuja tu hivi, ona hapa kuna mpaka, unajua hapa ni shida. Hata nyani akiingia pale lazima angalie huku na huku kama vile anapita barabara. Kwa sababu anajua hapa ni mahali pako protected. Na hii pia inazuia heat isiingie kule ndani. Wakati wa mvua ikinyesha inakuwa baridi na chini yake pia inaweka baridi. Sasa inasaidia kuconserve maji pale pia, si ndio? Kila kitu tunafanya pale tunafikiria juu ya hii maji tutaishika namna gani. Lakini sasa hiyo mvua huwezi kupanga nao sana. Hiyo tayari umejipanga kulingana na ile nguvu yako kidogo, ukimwaga maji pale inatoka times 10. Hii na matofali ile ya mawe ya kuchoma ile imevunjika vunjika. Kama uko na nini kama hiyo nini garden, unaweza kuzungusha nao hivi, ukamwaga nayo hivi vasafu pale, alafu saidia ile mimea yako kukua haraka sana. Kwa sababu pia inasaidia kuweka baridi baridi na kuretain water. Mchanga wote ambao umechomwa, kila kitu wote ambao umetengenezwa na mchanga ni mzuri sana, unaweza kutumia kwa njia nyingine. Hakuna kitu ambayo ni natural ambayo unaweza ukapoteza, hiyo ndio namaanisha. Chukua minerals from the air, kutoka kwa hewa inaleta kwenye udongo. Umepanda Cassava inaitwaje? Muhogo. Hiyo nisema 1. Muhogo 1. Alafu tukapanda vetiver 2. Alafu tukapanda nini nyingine tena? Aloe vera, hiyo ni ngapi? Alafu tukapanda nini? Mbaazi. Mbaazi ni ngapi? Alafu kunde ni layer ngapi? Alafu tukapanda njugu layer ngapi? Alafu tukapanda njahe layer ngapi? Alafu sasa tutaongeza ndizi layer ngapi? Alafu tukiongeza maembe layer ngapi? Tukiongeza mzungi layer ngapi?
10,
Paipai.
11,
Alafu tukiongeza michungwa.
12,
Alafu tukiongeza passion.
13,
Alafu tukiongeza hii zabibu 14.
14.
Kwa hivyo tutakuwa na 14 layers. Sasa ukienda kwa natural forest, ukienda kuangalia kwa natural forest tunaona kuna different layers. Kule kuna wale wafupi, kuna wale warefu, kuna wale wanapanda panda hivi. Unaelewana? Mtu anaweza kuelewana, mtu anajua kusaidiana, ndio?